Tosha. Peoples, hakuna kulala mpaka kifanye nini? Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu taifa na katibu mkuu, waheshimiwa wananchi, viongozi wa Mwanza, tusikilizane kidogo. Wananchi wa Mwanza, kila kitu kina misingi ya uanzishwaji wake. Misingi ya uanzishwaji wa TANU na baadaye Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kuwaondoa watu kwenye ujinga, kwenye maradhi na kwenye umaskini. Tunajitathmini leo baada ya miaka 62 ya uhuru wa nchi yetu, kwenye nchi ambayo Mungu ameijalia ziwa. Mwenyekiti, hapa Mwanza ziwa liko hapo, polisi wanahangaika na machinga mtaani, lakini mwenyekiti, huko ndani ya ziwa, ukienda kwenye visiwa vya Ziragura, ukienda kwenye visiwa mbalimbali, boti zinatoka kwenye nchi nyingine, wanakuja wanapiga picha, wanachukua samaki, wanaondoka nao, watu wetu wanabaki maskini. Mwenyekiti, nchi hii imejaliwa kuanzia nickel mpaka cobalt. Tuna madini ya tanzanite, tuna dhahabu, tuna uranium, tuna nickel, tuna gesi futi za ujazo trilioni 52. Watu wetu wanalala njaa, mwenyekiti, kwenye nchi iliyojaliwa kila kitu. Sasa watu wa Mwanza, umaskini wetu ni wa kusababishwa na Chama cha Mapinduzi. Umaskini wetu hausababishwi na Mungu. Msigwa amezungumza kuhusu ukubwa wa ardhi yetu. Tuna kilomita za mraba 945,000. Watu wetu ni maskini. Ni kwa sababu CCM imeshindwa. Huwezi kumpa mtoto wa darasa la 7 mtihani wa chuo kikuu akafaulu, ameshindwa kabisa. CCM akili yao ni darasa la 7. Matatizo ya nchi hii ni ya chuo kikuu, yanahitaji watu wenye uwezo huo kuyatatua. Sasa mwenyekiti, kuna mambo mengi ya kuzungumza. Kuna mambo mengi ya kuzungumza. Jambo moja la mwisho, tungeweza kuzungumza mambo mengi, muda ni mchache. Mwenyekiti wetu atasema. Nataka nitumie nafasi hii kupeleka message moja tu, Mheshimiwa Mrema, kwa waziri wa afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mheshimiwa Ummy Mwalimu na serikali yao wanaleta kitu kinaitwa bima ya afya kwa wote. Tatizo la watu wetu sio bima ya afya kwa wote. Tatizo la watu wetu ni huduma ya afya kwa watu wote. Bima ya afya ni kitu kidogo tu, ni component ndogo tu, how to finance. Ukimpa mtu bima ya afya wakati kwenye kituo cha afya hakuna madawa, hiyo bima ya afya haiwezi kumtibu mtu. Ukimpa mtu bima ya afya wakati kwenye kituo cha afya hakuna madaktari, hiyo bima ya afya haiwezi kumtibu mtu. Na mwenyekiti, wanakwenda mbali, wanavunja katiba, wanasema hata mtoto hatajiunga chuo kikuu kama hajanunua bima yao ya afya kwa lazima. Ibara ya 11 ya katiba ya nchi yetu inasema mtu hawezi kubaguliwa kwa misingi ya kukosa mali ili asisome. Kuzuia mtu asiende chuo kikuu eti mpaka awe na huduma na bima ya afya ya kwenu, hatutaikubali. Tatizo la mfuko wa bima ya afya ni wizi unaofanywa na mafisadi wa Chama cha Mapinduzi, unasababisha mfuko unafilisika. Wao wanataka waingize watu wote kwenye bima ya afya, wakusanye fedha nyingi waziweke kwenye tenga ambalo limetoboka. Kuweka fedha kwenye tenga lililotoboka zitaendelea kumwagika. Kwa hiyo tunachohitaji ni akili kama alivyozungumza Msigwa, na sio kutumia nguvu. Mungu awabariki sana. Mkutano ni wa mwenyekiti. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Jambo la kwanza, serikali makini yoyote ikiingia madarakani tu inaangalia watu ambao hawana ajira.
Leo Tanzania kuna vijana zaidi ya milioni 10 hawana ajira chini ya uongozi wa CCM. Kwa mantiki hiyo kwamba CCM mmeshindwa na CCM mmefeli kuwapatia Tanzania ajira. Mama Samia, usitafute sababu ukajidai kusema eti umetengeneza mazingira mazuri, serikali ishatengeneza mazingira mazuri, vijana wajiajiri. Hakuna hiyo kitu. Dunia nzima serikali zote wana jukumu la 100% kuwapatia vijana wote ajira. CCM mmeshindwa kuwapatia vijana ajira, manake hiyo sisi wazee wa Chadema tunakuja na Chadema tunahakikisha tutawapatia vijana ajira, vijana wote. Tupisheni, CCM mmeshindwa. Hilo la kwanza katika suala la ajira. Na suala la ajira litapatikana vipi? Mama Samia, unafanya makusudi ili vijana wasipate ajira. Nitatoa sababu. Wewe juzi Zanzibar uliwaambia vijana kwamba serikali ishatengeneza mazingira mazuri. Come on Mama Samia, mazingira mazuri yepi? Mazingira mazuri yepi unatengeneza? Ili vijana pate ajira, lazima wawekezaji waje wawekeze Tanzania. Na ili wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania, lazima kuwepo na sheria rafiki ambazo zitafanya wawekezaji wasiwe na hofu, wasiwe na wasiwasi. Mwekezaji gani mwendawazimu leo? Labda kukumbusha ni Mama Samia, labda umesahau. Angalia mlivyowafanya watu wa Bureau de Change. Watu wako kisheria, wamekata leseni kisheria, wanafanya biashara kisheria. Ghafla tu rais kaamua kwa mamlaka alionayo, kwa kutokana na katiba mbovu iliyokuwepo na sheria mbovu za uwekezaji, kaamua maduka Bureau de Change yote wameingia majeshi na polisi na mashingan, wamewanyang'anya, wameibua pesa zao, halafu wote mpaka leo hawajanini. Sasa wafanyabiashara wale wakienda kuomba pesa zao polisi, wanaambia tutakufungulia kesi ya hujumu uchumi. Sasa mfanya biashara gani atakuja kuwekeza Tanzania? Mama Samia, umesema umeweka mazingira mazuri, ayo umefuta sheria ya hujumu uchumi, hujafuta. Sasa mwekezaji gani atakuja kuweka hapa? Na kama hakuna mwekezaji, vijana watapata ajira wapi? Kwa hivyo usiwadanganye watu, Mama Samia, tumechoka kudanganywa. Usidanganye watu, hilo la kwanza. La pili, umeshindwa kuzuia ufisadi. Nchi hii ina ufisadi wa kutisha, Mama Samia. Umeambiwa na CAG kwamba nchi ina ufisadi, hujachukua hatua yoyote. Sasa ufisadi wa kutisha nchi hii, unakopa nchi umetia kwenye madeni trilioni 90. Sasa hivi nchi ina madeni trilioni 90. Watanzania tuko milioni 60. Trilioni 90 ukizigawa kwa milioni 60, sote sio Tanzania, ushambebesha mzigo kila Mtanzania wa 1,500,000 shilingi za Tanzania. Sasa hiyo ni hasara, hiyo ni fedha kubwa sana. Nchi imejaa rasilimali kwenye kilimo, kwenye uvuvi, kwenye ufugaji, kwenye viwanda. Hamna chochote mlichofanya kwa miaka 60, hamjafanya kitu. Miaka mitatu hii mtafanya nini, Mama Samia? Kaa pembeni uje utupishe Chadema tuongoze nchi hii. Sasa wewe na wabunge wako mkenda majimboni, mnaenda kueleza nini? Wabunge wale watatangaza nini? Kwamba rais wetu hodari kwa kukopa, rais wetu hodari kwa ombaomba. Hiyo ndo kauli za kutaka kura hizo. Rais wa kuombaomba hatukubaliki, hatutaki. Tuna utajiri wa kutisha Tanzania. Sisi katika miaka, sisi tunabeba jukumu Chadema, wazee wa Chadema, hatutaki kudanganya. Tukisema miaka 5 tutadanganya, miaka 10 lakini kama tutakuwa madarakani tunahakikisha miaka 20 tutalipa deni lote la Tanzania, tutafuta deni lote na Tanzania itakuwa tajiri, na vile vile tutaondosha ufisadi wote. Ningeeleza hapa mimi vipi wazee wa Chadema tumejipanga kuimarisha uchumi wa nchi hii, kuimarisha kilimo, kuimarisha ufugaji, kuimarisha viwanda na kila kitu, lakini kwa ajili ya muda tu, mambo ni mengi sana. Jambo jingine, huwezi hata lete mfumo wa serikali tatu Zanzibar, unaweza? Huwezi. Kwa hivyo kama huwezi, unamwekapo unafanya nini? Chadema tunataka mfumo wa serikali tatu.
Tanganyika yenye mamlaka kamili, Zanzibar yenye mamlaka kamili, alafu baadaye serikali ya muungano. Chadema tunaweza kufanya hivyo, tupishe, usitucheleweshe. Miaka yako mitatu kwa sisi tunaona kama miaka 100 hii. Fanya haraka utupishe, tuje tuchukue nchi hii ili tuwape wananchi wa Tanzania furaha. Hapa tuko kiwanja cha kufurahisha. Kuanzia leo Tanzania mtapata furaha, mambo ya kusikitika basi tena, mambo ya kutishana basi tena. Chadema tunachukua nchi moja kwa moja, hakuna kutuzuia. CCM hamkubaliki na mmeshindwa kuongoza nchi hii. Wakamanda Peoples, love you, thank you.